KTN na hapa kwenye studio ninaye Dr. Alutalala Mukhwana tukizungumzia siasa na chaguzi ndogo ambazo zilikamilika siku ya Ijumaa. Naam, daktari, ulimsikia Mheshimiwa Mavoko alivyosema, maoni yako kuhusiana na maoni yake ni yapi?
Mimi kama Mkenya, licha kuwa mwanasheria na mwenye kuangalia mambo ya siasa yanavyoenda katika nchi hii, mimi naona Mheshimiwa Makau alisema alivyosema na ni sawa, kwa sababu haiwezekani kwamba hili jumba moja linaloitwa NASA, mmoja wa wanawao NASA ashatimuliwa na mahakama, haina haja ya kumfanya mmoja wenu awe ni mwenye tena kurudi katika kura, maana huyu ni mmoja wenu. Iwapo makosa yalitokea, koti, mahakama yakaamua kwamba ashatoka, kuna ubaya gani kuwa kusikizana kama wananasa kwamba basi hiyo nafasi ilikuwa ni yake na tumwachie. Na nakumbuka Mheshimiwa Kalonzo akilia sana akisema, jamani, hii nafasi moja tu Nairobi, sisi Wiper hatuna nafasi nyingine Nairobi, tuachieni hii. Lakini Maria, ambalo liwe funzo kwa Wakenya wenye maakini na wenye akili ni kwamba mara nyingi wanasiasa wetu huwa wanatuambia maneno kwa sambuli mbili, yale yaliyobayana peupe na kuna yale ambayo ni fiche. Kwa mfano, NASA ilikuwa NASA kabla ya uchaguzi, lakini baada ya uchaguzi ikawa maslahi yamebadilika. Na ikumbuke kwamba siasa za Kenya na siasa za Afrika kwa jumla ni siasa za biashara, transactional politics, si siasa za nadharia wala falsafa ya siasa. Kwa hivyo wakati gurudumu la NASA lilifika kilele ukingoni, ikawa sasa hamna NASA. Na ndio maana handisheki imekuja imegubikwa katika joho ambalo rangi yake haitambuliki. Mwanzo tukaambiwa kwamba ni kwa uzuri wa kuunganisha wananchi, vizuri sana.
Naam.
Lakini inakuwaje daraja ya kuunganisha wananchi inajengwa na mabwana wawili na baadaye inakuwa wale wengine haruhusiwi katika hiyo daraja kuijenga?
Naam.
Hivyo kuna sababu fiche na zitakuja julikana katika hatima yake handisheki.
Naam.
Lakini mimi ambalo nasema ni hili kwamba Bwana Sumra na Bwana Mawathe wote walikuwa ni wananasa. Baba pamoja na Mheshimiwa Kalonzo wangalisikizana wakasema, jamani, hawa ni ndugu, tumwachie huyu na huyu mwingine apewe kiti fulani. Si hivyo ndio wao hufanya, huambiana kwamba wewe bwana, we legeza kamba, huyu akipata na wewe utapewa wadhifa fulani.
Naam. Naam.
Hiyo ndiyo siasa ya Waafrika na siasa ya Wakenya, siasa ya kibiashara.
Naam. Naam.
Haikuwa na haja kumpitisha Bwana Mawathe katika hizo gharama zote, lakini maadamu yashafanyika, Mheshimiwa Mawathe awe ni mwenye shukrani na mwenye kushukuru kwamba sasa yeye maadamu wananchi washamrudisha, basi heri ni yake mpaka mwaka 2022 ajipangie kutwa.
Na wacha tuzungumze na Mheshimiwa Simba Arati kwa njia ya simu ambaye ni mbunge wa Dagoretti Kaskazini. Mheshimiwa, iwapo unanipata, tueleze ni yapi ambayo ungependa kusema kuhusiana na chaguzi hizi ndogo ambazo zimekamilika katika ama siku ya Ijumaa.
Nataka niseme hivi.
Naam.
Unajua nimeona watu wakiwa na mioto nyingi, mioto ambayo haina mwelekeo kabisa, kwa sababu eti kiti kimoja tumeshindwa sisi kama wana ODM ya Embakasi. Watu wamesema sasa hiyo ni vita baina ya Raila na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Unless kama yeye alikuwa amejificha nyuma ya Mawathe, basi ndio tuseme kwamba hiyo ndio vita ilikuwepo. Nasema sisi hii moja imetufundisha kwamba lazima tukue tumejiprepare vizuri, vile vile ndugu yangu Sumra alisema kwamba anajua kwamba hakujipanga vizuri. Vyama hivi vyote tunajua kwamba viko na shida zake, lakini chama cha ODM pia shida zetu haziwezi fikia shida za wengine. Je, kama tungeshinda wangesema nini? Tungekuwa tunazungumzia swala gani? Kwa sababu ni unafiki kwa kusema kwamba sasa hii ndio kipimo cha mwaka wa 2022 kwa sababu ya uchaguzi ambao unakuja. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwamba chama cha ODM kiko imara. Sasa tumeona mahali ambapo tumeanguka, na hiyo ilikuwa tu ni mwanzo wa ngoma. Ikiteleza sio kwamba ngoma haiwezi chezwa, tutaicheza ngoma vilivyo. Kwa hivyo Wale ambao wengi wanajichocha, tunasema wanajichocha sana, wengine hawana umahiri na ujuaji mzuri wa kisiasa. Kwa hivyo wacha wawache, kwa sababu sisi katika ODM na Wiper, hawa ni watoto wawili wanapigania titi la mama. Mmoja amepata kunyonya, yule mwingine atakufa eti kwa sababu huyu wa kwanza amenyonya. Kwa hivyo hii shughuli nyingine ambao nyingi tunaona kwamba watu wako na mbwembwe na kujipiga pia kifua, bado mambo relax. Tunawaambia kwamba chama ambacho lazima tuna kienzi na tunajua kwamba wewe ngojea muone vile mwendo unavyoenda ni chama cha ODM.
Naomba tuzungumzie uchaguzi hasa wa Ugenya. Ni nini hasa ilisababisha chama cha ODM kupoteza? Kwa sababu hiyo ni ngome ya Mheshimiwa Raila Odinga, na mara nyingi tumekuwa tukiangalia pattern, wao wanapiga kura kwa pamoja. Ni nini hasa kimeanza kutokea ambacho watu wa ODM hawakubali?
Nataka niseme hivi ni kwamba nakubaliana kwamba kule Ugenya kulikuwa ni kwamba kuna ule ushindani uliotokea baina ya Ochieng na Karani, ambao unajua vizuri sana kwamba kule ni ngome yetu na ni ngome yetu ambayo na hakika kwamba sisi tungeshinda kwa mbali. Lakini pia wananchi wa kawaida sio kwamba ni wajinga sana. Mimi nataka kukubaliana kwamba sisi kama wanachama tumekuwa na tabia ingine pia mbovu tu, wale ambao ni viongozi wetu, ambao muda mwingi sio kwamba ni Raila ambaye ni kiongozi wa chama anayesimamia ule uchaguzi wa chama. Ndiposa yule ambaye Ochieng mwenyewe alishindwa mara ya kwanza katika ile mchucho wa ODM, haikuwa kwamba ilikuwa ni kimakusudi kwamba yeye angeshindwa vile alivyoshindwa, lakini kwamba ilikuwa imepangwa vile, ndiposa wananchi wenyewe wakakasirika. Lakini funzo pia tumepata kwamba sisi, mtu ambaye ameshinda katika uchaguzi ule wa chama kule chini aheshimiwa, apewe certificate yake. Na hii si shida peke yake katika ODM, lakini ni shida katika vyama zote ambazo shida ambayo imetokea kwa muda mwingi. Lakini nasema kwamba ni funzo na pia tunajifundisha kwa makosa ambayo imetokea.
Shukuru sana kwa maoni yako, na maoni yako bila shaka yamesikika. Mheshimiwa Alutalala, tukimalizia, Mheshimiwa Arati amesema kwamba ni funzo.
Nakubaliana naye Mheshimiwa Arati amesema vizuri sana kwamba ni funzo, na akasema kwamba viongozi wenyewe wamekuwa na tabia potovu, ambalo Mheshimiwa Arati amesita kutuambia ni nini hasa kilichosababisha Mheshimiwa Ochieng asipewe cheti chake.
Naam. Naam.
Na hiki ndicho kidonda ndugu cha siasa katika Kenya, kwamba chama ni chake Raila Odinga, chama ni chake William Ruto, chama ni chake Uhuru Kenyatta, chake Mudavadi na kadhalika. Sasa iwapo utapewa cheti, itabidi uwe ni mwenye kutoa fungu la 10 au uwe ni mwenye kufanya tendo fulani ambalo litamfaidi kiongozi wa chama na kadhalika. Huo ndio ukweli. Kwa hivyo David Ochieng hakutoa fungu la 10 au hakuridhiana na matakwa fulani ambayo Mheshimiwa Raila na wendani wake walivyotaka. Kuna sababu, na sababu hiyo ni ya maslahi ya kiongozi wa chama au wandani wake wa karibu.
Naam.
Hilo ni swala kubwa, si chama cha ODM tu, ni vyama vyote, nusra vyote katika nchi ya Kenya, na ndio maana tuko na shida hata uchaguzi mkuu.
Mhm. Mhm. Naam.
Hawezi kuwa katika vyama, chaguzi ndogo za vyama zinakuwa ni wizi umekolea, kisha mkishatoka huku mmechukua wale walioiba kura mwaweka pale mbeleni. Sasa ndio unasema basi IEBC nayo iwe ni yenye kufuata haki na usawa. Jamani, papai litazaa papai, embe litazaa embe, wizi wa kura utazaa wizi wa kura. Na ndio maana tuko na shida katika nchi hii.
Naam. Naam.
Mimi kwa mujibu ambavyo wananchi wa Ugenya walivyopiga kura, mimi nawashukuru na naomba wananchi wengine katika taifa hili walione hilo kama funzo, kwamba si kwamba baba amesema, si kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amesema, si kwamba Mheshimiwa Ruto amesema, bali ni huyu kiongozi yuafiki, anatoshana na mizani ya uongozi, ana faida kwa wananchi.
Naam.
Wakikaza kamba hivyo, Tutawafunza hawa viongozi somo kwamba mara nyingi watufuate sisi, sio sisi kuwafuata wao. Na Mheshimiwa Raila Odinga wakati mmoja alisema akiwa akihojiwa katika hili hili gazeti lenu la Standard, akasema kwamba si kwamba ana umaarufu kwa sababu wananchi humfuata yeye, ana umaarufu kwa sababu yeye husikiza kwa makini ni kipi kinachowakera wananchi, maswala yepi yanayomsumbua mwananchi, kisha akawa ni yeye mwenye kuyachukua hayo masala akayapigania akayafanya yake.
Naam. Naam.
Ndio maana na ushawishi mkubwa.
Naam.
Leo hii akiamua kufanya jambo bila kuweka maslahi ya wananchi, sasa funzo ndilo hilo liko Ugenya kwake mlangoni.
Naam. Naam. Asante sana daktari.
Asante.
Na mtazamaji, tutakomea hapo. Daktari amesema imekuwa ni funzo na basi.